Unapatikana umeme ndo ule umwesa, na inapatikana sauti ndo ile radi. Radi na umwesa au umweso wengine wanasema, au wengine wanaita umeta. Ule mwangaza na ile radi ni kitu kimoja, lakini mwangaza unafika mapema, sauti inachelewa. Ndio maana unaona kwanza umetoka mwangaza alafu ndio sauti, kwa sababu mwangaza unakwenda kwa kasi kubwa zaidi kuliko sauti, na kwa hivyo sauti inachelewa. Humu ndani ametajwa mambo ya radi, kwa hivyo tutaona ni rad kwa aini, sio rad kwa re na dali yenye shadda. Ile rad ya re na dali yenye shadda maana kujibu, kumrudi mtu. Ndio neno hili siku hizi limeingia radi, radi, kapigwa radi, kapigwa radi. Sasa Waswahili wanafikiri kapigwa radi maana ile radi inayotoka angani. Rad karejeshewa. Lakini kwa sababu hao wenzetu walioingia sasa wanapenda kutamka Kiswahili kwa lafdhi ya Kiarabu moja kwa moja, kwa hivyo matokeo yake wakati mwingine maneno yanakuja kututatanisha kwenye matumizi ya lugha. Bora wangetumia tu wamemrudi. Kama tunatumia mtu wamemrudi, kumrudi anaweza kupigwa bakora au kajibiwa, yote kurudiwa. Lakini wanasema kapigwa radi. Sasa unafikiri kapigwa radi, maana hii radi maana wamemjibu, ndio maana yake. Na wao elimu yao yote ni majibizano, bila majibizano kwao hakuna elimu. Kufundisha kwa mtiririko hivi kitu kikafahamika, wao mpaka aseme mtu wapandie wajibu, ndio inakuwa kazi yao kusomesha kwa njia ya majibizano, sio kwa njia ya kufundisha kitu kwa mtiririko. Sisi hapana, sisi mpaka itokee tu, hapana budi tutajibu. Lakini tutafundisha kwa mtiririko. Bismillahir Rahmanir Rahim tumeshaitafsiri sana, sina haja ya kurejea. Alif Lam Ra tilka ayatul kitabi walladhi unzila ilayka min rabbika alhaqqu walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahara inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukuli inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum aidha kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Ulaika alladhina kafaru birabbihim wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasanati wa qad khalat min qablihimul mathulat wa inna rabbaka ladhu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Aya ngapi hiyo? Wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbih innama anta mundhirun wa likulli qaumin had. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidhu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar. Alimul ghaibi wa shahadati al-kabirul muta'al. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri llah. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Aya ngapi? Aya, tunaweka lengo hapo, kama muda utatufikisha sawa, hujatufikisha tutabakisha kile kilichobakia, tuje tuanze katika darasa wiki ijayo. Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Ra, Alif Lam Mim Ra. Na tumesema hizi zote hizi zinavutwa, isipokuwa ile alifu huivuti sana, inakuwa kama vile ile inakuwa kama ile mada ya nani liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Lakini huvuti sana liilafi Quraish.
Huko ukienda huko umeongeza mbwembwe. Ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Haiendi sana kule kwenye was-sayf, kwa sababu nyuma kuna fatha. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hakuna khawf, ongeza sana. Sasa alif la, ile alif haivutwi sana katika mambo ya tajwidi. Kwa hivyo wakisoma tartili alif lam mim ra, alif lam mim ra, na kutoka kwenye lam ukitamka ile lam, mwisho ya lam kuna mim pia lam, na kule inaanza mim nyingine, kwa hivyo mim mbili zinakutana. Alif lam, usifanye haraka sasa, fanye m, ili uoneshe kwamba kuna mim mbili zilizoungana. Mim moja umetoka nayo kwenye matamshi ya lam, na mim ya pili ni ile unayoikuta pale. Alif lam, ile zuia kidogo, sekunde moja, ile mim ra ra, na re yake kwa sababu inapata inakuwa nzito, sio ra ra. Ulimi unakuwa haugusi juu na chini unagusa kwa mbali ra. Lakini hayo ni mambo ya fani za tajwidi, tunagusa tu hapa. Kwa hivyo kwa tartili utakwenda haraka. Alif lam mim ra. Kwa tajwidi alif lam mim ra. Ndio sasa umetiririka vizuri. Nini msimamo wa fasiri juu ya herufi hizi? Tumeshasema sana, tunakumbusha. Wako wafasiri wa kongwe wa mwanzo kabisa wamesema herufi hizi hazina tafsiri. Alif lam mim ra, alif lam mim ra, hakuna hadithi. Kama zilivyotamka ndio hivyo zinavyotafsiriwa. Alif lam mim ra, alif lam mim ra. Allahu a'lam bimuradihi, Mwenyezi Mungu anajua akakusudia nini kwenye hizi herufi. Hakuna haja ya kutia tafsiri. Na huu ni msimamo wa wafasiri wa kongwe, hata masahaba wamekwenda hivyo kwamba hakuna haja ya kutafsiri, kwa sababu wamesema kawaida ya binadamu hasemi kwa herufi, anasema kwa maneno yaliyokamilika, na hizi ni herufi hazijakamilisha maneno. Alif herufi, lam herufi, mim herufi na ra herufi, na hakuna neno alif lam ra katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo tubaki hivyo alif lam mim ra, alif lam mim ra, hakuna hadithi. Na wako waliokuja baadaye wakasema Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi. Sasa atazungumza na sisi vipi alafu pasiwe na maana? Kwani sio wenyewe kwa wenyewe tukikutana ukaanza tu alif, unasema b, mwingine t, mtakuwa mmezungumza jambo? Hamjazungumza jambo. Lazima muanzishe maneno yalete maana. Sasa Mwenyezi Mungu ina maana hapa hazungumzi jambo, tuitafute sasa maana ni nini? Ndio wako waliosema kwamba hizi ni vifupisho, kila herufi moja inafupisha neno. Alif manake Allah, lam manake latif, mim manake muhit, na re manake rauf. Allahu latifun muhitun raufun, sifa zake inakuwa kama vile jina la taasisi au chombo kimefupishwa CCM. C ya kwanza manake chama, C ya pili manake cha, M manake mapinduzi. CCM, Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo zimefupishwa tu zile ni herufi za mwanzo za kila neno. Kwa hivyo nali alif Allahu, lam latifun, mim muhitun, re raufun. Allahu latifun muhitun raufun. Wako waliopita katika tafsiri namna hiyo, na wako waliosema mengine mengi yasiyokuwa haya, sina haja ya kuyazungumza. Lakini misimamo mikuu ni miwili. Moja ni kwamba zisifasiriwe, zichukuliwe kama zilivyo, na la pili zifasiriwe, na aghalabu tafsiri yake maana yake ni sifa za Mwenyezi Mungu au majina nani ya Mwenyezi Mungu. Sura inaanza Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabi, hizo ndizo aya za kitabu hiki. Na wengi wanasema tilka hapa lirafi shani, ya kunyanyua daraja, na ndio maana wafasiri wa Kiswahili wasema hizi ni aya za kitabu. Tilka ayatul kitabi, hizi ni aya za kitabu hichi zitakazosomwa, aya za kitabu hiki. Walladhi unzila ilaika min rabbika, Na kile kilichoteremshwa kwako kutoka Mola wako, alhaqu, ndio haki, walakina akthara nasi la ya'lamuna, lakini watu wengi la yu'minuna, hawaamini. Watu wengi hawaamini. Wakati ule Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kateremshiwa Qur'ani, lakini wengi walikuwa hawaamini. Walioamini ni kidogo kuliko waliompinga. Pamoja na kwamba alipoikomboa Maka alikuwa na jeshi la watu 10,000, lakini bado ni kidogo. Kila miaka ilipokwenda mbele ndio watu wakawa wanaingia katika dini makundi kwa makundi. Kwa hivyo alianza na watu kidogo na akaendelea kuwa na watu kidogo mpaka kafa watu ni kidogo kuliko wale ambao hawamwamini katika dunia, sio katika maeneo. Uislamu umeendelea kukua kidogo kidogo kidogo, na ndio sasa hivi duniani hakuna dini yenye waumini wengi kuliko Uislamu. Uislamu ndio wengi zaidi kuliko wote ukilinganisha kila dini, yani kila dini ikae na waumini wake, basi Waislamu watakuwa ni wengi. Lakini dini zote zikiungana dhidi ya Uislamu, Waislamu watakuwa kidogo bila shaka. Sababu zile soko za Waislamu zitakuwa zina watu na watu. Basi walladhi unzila ilayka min rabbika, na kile kilichoteremshwa kwako kutoka Mola wako, alhaqu, ndio haki, walakin akthara nasi, lakini wengi wa watu la yuminuna, hawaamini haki hii iliyoteremshwa kutoka Mwenyezi Mungu. Allahu allazi, Mwenyezi Mungu ambaye, Mwenyezi Mungu anajisifu kwa vitendo vyake, rafaa as-samawati, kazinyanyua mbingu, bighairi amadin, pasina nguzo, taraunaha, mnazoziona. Binadamu hawezi kunyanyua paa bila nguzo, hawezi kunyanyua dari bila nguzo. Ushahidi ni huu msikiti hapa, hichi kilichotufunika chote juu kinategemea nini? Nguzo hizo. Ukizivunja hizo, lishakuja zake chini lote. Maana huku limetegemea ukuta, kule limetegemea ukuta, kule ukuta, kule ukuta, lakini hapa katikati limetegemea nini? Nguzo. Sasa hizi mbingu Mwenyezi Mungu kazinyanyua juu, lakini hakuna nguzo tunayoiona inayozizuia mbingu zisifanyeje, zisianguke. Sasa Mwenyezi Mungu anataka watu watafakari, nani aliyefanya hivi? Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, Allah aliyenyanyua mbingu pasina nguzo mnazoziona. Hakusema hakuna nguzo kabisa, akasema pasina nguzo mnazoziona, yani mkitizama nyewe hamuoni nguzo. Na aya hii inamfahamisha kila mtu, hata wale mabedui wanaoishi kwenye mahema hawezi kulinyanyua hema lake bila nguzo, kwa sababu hema ni kama turubali, lazima pawe pana taruma moja mwega lisimamie juu yake. Kama mwamvuli hauwezi kunyanyuka bila nini, angalau lile la mkononi la kukamatia mpini wake uje zake juu kamata. Sasa Mwenyezi Mungu kainyanyua mbingu, lakini hamuioni nguzo yoyote. Bighairi amadin tarawunaha. Angesema bighairi amadin bila tarawunaha, ingekuwa hakuna nguzo kabisa. Nasema bighairi amadin tarawunaha, pasina nguzo mnazoziona. Zipo lakini nyinyi hamzioni. Mwenyezi Mungu kainyanyua mbingu kwa force. Kuna nguvu zinazozuia mbingu isianguke, lakini sisi hatuzioni nguvu hizo, ndio force. Kwa hiyo wakati mwingine kishada kienda rijojo inakuwa vipi? Kwa wale wanaojua vishada au wengine wanaita tiara. So unakifunga uzi kile, ile ndio nguzo yako kama tiara. Ukikatika uzi kile kinakwenda zake juu bighairi amadin, lakini kinapeperuka tu, hakiwezi kujizuia kikatulia mahala pamoja. Lakini ndege kama njiwa akipiga debe huko juu, karuka alafu paa akaganda, kuna nguzo gani inayomzuia? So bighairi amadin tarawunaha, lakini iko force maalum ya kisayansi inayojulikana inayomzuia ambayo ni hewa na upepo. Kunguru ndo shenzi, haliwezi kusimama dede, sijui kwa nini. Kunguru haliwezi kusimama dede, lazima lipige mabawa paa ulitegemee free, lakini kuganda hivi haliwezi. Lakini njiwa anaganda. Na kuna wale wadudu wengine tunaita dudu vule, mazenengo, linaruka pupu alafu linaganda hapa katikati, alafu linatazama hapa kwenda, alafu linaondoka. Bighairi amadin tarawunaha, pasina nguzo mnayoiona. Mnawajua wadudu wale au wengine si wa shamba, kuna zenengo, dudu vule, wako wengine kama helikopta wamekaa, hata nyuki wakati mwingine anayo tabia ya kuganda, anaweza kwenda kwa kaganda, lakini nyuki anaganda sekunde chache tu tap kidogo, alafu anaelekea. Lakini yale mengine linaganda sasa juu pap, alafu linatazama huku na huku, alafu linaondoka. Mfumo wa helikopta, maana helikopta nayo inaganda. Helikopta inaweza ikaja ikakaa juu, imeganda sasa pale juu muda mrefu, inashusha watu, inapakia watu kwa kamba, hasa zile za kijeshi. Lakini ndege hizi za kuruka haziwezi kuganda, lazima zitembee.
Sasa ile inaganda vipi? Bighairi amadin tarawna, pasi na nguzo mnayoiona. Pana force na inaigandisha, kuna nguvu fulani ya kugandisha pale inayotumika. Na moja kwenye helikopta ni lile panka lake lina uwezo, lile la juu lina uwezo, badala ya kukaa kama feni linakuja kuwa kama kawa lililopinduka, linakaa hivi alafu linazunguka. Kwa hivyo linauchota upepo kuujaza pale, inasababisha lifanyaje? Libaki pale, ligande, lisianguke. Hata hawa wakina zenengo tuliwasema madudu vule wanakuwa na mabawa mengi wale, kuna mabawa ya hivi, kuna mengine ya mzunguko. Sasa yale ya mzunguko ndio wanaowagandisha, sio yale ya pembeni. Watu waliogelea baharini wanajua. Kuna mtu anaweza kuganda pwani. Tena mwingine, mimi nilikuwa wakati fulani nishafika hatua kubwa, naweza kujiachia kwenye maji makubwa alafu nikajilegeza tu. Mwili wote kwa ndani ya maji, lakini eneo hili la sura lote likawa liko nje, navuta pumzi kama nimekufa mwepesi na ile wala sifanyi chochote. Naganda pale pale. Yananipeleka maji nako yanako kwenda. Lakini wengine ndio hawezi, mara anaanza kuyanywa maji. Ziko staili maalum za kuganda. Sasa Mwenyezi Mungu kaifanya mbingu imefanyaje? Imeganda bighairi amadin tarau, na hapa sina nguzo mnazo. Tumefahamiana? Bighairi amadin tarawna. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akalingana Mwenyezi Mungu kwenye arshi. Pana maneno mengi sana kwenye tafsiri hii, kwa sababu neno arshi wako wanatafsiri kuwa ni kiti na wako wanatafsiri kuwa ni utawala au mamlaka. Sisi tunatafsiri arshi ni mamlaka au utawala. Wenzetu arshi wanaitafsiri kiti. Sasa ukitafsiri arshi kiti unapata tatizo, kwa sababu Qur'ani nayo imekitaja kiti, wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh. Hakusema wasi'a arshuhu samawati wal ardh, akasema wasi'a kursiyuhu. Kwa hivyo kiti kitu kingine na arshi kitu kingine. Na tuliwahi kutoa maelezo kwenye darasa zilizopita sana kuhusu arshi na kiti. Sipendi kuyarejea yote niliyosema katika darasa hapa hapa. Kama hamna mazingatio au haijarekodiwa, hilo tatizo lenu. Si langu mie tena kwa kila siku nirudie maelezo yale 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 yale. Juzi wakati nafundisha msikiti wa Mchangani, mtu mmoja akanifuata akasema, Sheikh, hizi hadithi alizopokea Abubakar umepita haraka haraka, ilikuwa uzichambue moja moja kama unavyochambua kwenye Bulughul Marami. Nikamwambia wewe utakuwa mpumbavu, kwa sababu sisi tunasoma Tarikhul Khulafa, historia ya makhalifa, hatusomi Bulughul Marami wala hatusomi marwiyatu Abubakar, hadithi alizopokea Abubakar, tunasoma maisha ya Abubakar. Kwa hivyo hapo kwenye riwaya zake nitapita haraka haraka, kwenye maisha yake ndio nitapita polepole, kwa sababu ndio madhumuni ya kitabu. Tumefahamiana? Kama unasoma kitabu cha Kiswahili alafu kikataja hesabu, tena mwalimu afafanue sana kwenye hesabu au endelee katika mambo ya lugha, sio mtakwenda kwenye lile somo. Tumeelewana vizuri hapo? Tutakwenda kwenye lile somo linalohusika, yale mengine tutapita haraka haraka haraka, kwa sababu sio somo linalohusika. Ukiendekeza mtindo huo wa kwamba kila kitu unakieleza kwa utaratibu polepole, masomo yataingiliana, mwisho utakuwa humalizi kitu katika unachofundisha. Uko pale pale siku zote, na elimu inatakiwa isonge isonge mbele. Thumma stawa ala al-arshi, kisha kalingana Mwenyezi Mungu katika arshi. Manake sasa kashaumba, kashatengeneza vitu. Kabla ya kuumba Mwenyezi Mungu ilikuwa mambo yake hayaonekani kwa viumbe, maanake hakuna viumbe, kama alivyosema kwenye hadithi al-Qudsi, kuntu kanzan makhfiyan fakhalaqtu al-khalqa liyarifuni, nilikuwa hazina iliyojificha nikaumba viumbe wanitambue. Sasa kama Mungu angeamua kuwa peke yake kama alivyo, angemwabudu nani? Yani Mungu huwa al-awwal, yeye ndio wa mwanzo. Angesema basi mimi ndio mwenyewe sifanyi chochote, nani angemwabudu? Nani angemtambua? Yeye singepungua kitu. Lakini alipoumba viumbe wapate kutambua kwamba yupo aliyewaumba. Sasa pale ndio Mwenyezi Mungu akalingana sasa. Maanake angekuwa hajaumba angekuwa ni Mungu, lakini hakuonesha uwezo. Lakini baada ya kuumba akaonesha nini? Akaonesha uwezo. Mfano mtu kaenda kasomea ufundi, chuo cha ufundi, kapata shahada, alafu kakaa kitako nyumbani anapika halua. Nani atajua kama huyu fundi? Ili ujue kuwa fundi afanyeje? Atengeneze kitu. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu angekuwa yeye ni Mungu akajaumba chochote, nani angetambua kwa Mungu? Angejitambua mwenyewe tu. Shahida Allahu annahu la ilaha illa Allah, basi ingekuwa yeye tu. Akaumba malaika, wal malaika, tuna malaika wakatambua kwamba Mungu yupo. Wa ulul ilmi, na watu wenye elimu, qaiman bil qist, yasimama kwa uadilifu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kuumba viumbe ndio ikawa sasa mambo yamekamilika.
Yamekamilika, wanatambua kwamba na yeye yupo. Labda niwape falsafa moja kabla sijasonga mbele. Siku moja mfalme alikuwa anawauliza washauri wake, na washauri wake walikuwa ni watu wazima wenye uzoefu wa kila jambo. Siku akauliza swali, ufalme wa mfalme ni kitu gani? Kila mtu anamjibu jeshi, ardhi, utajiri, kupendwa, sijui hivi. Anaambia hamjanipa jibu bado. Ufalme wa mfalme ni kitu gani? Sasa mzee mmoja akanyosha mkono akamwambia, unasemaje? Akasema ufalme wa mfalme ni kuwepo watu wanaokubali kuwa yeye ni mfalme. Ikiwa hakuna mtu anakubali kuwa yeye ni mfalme, atakuwa mwenda wazimu, wala si mfalme. Yaani mtu sasa hivi atembee njiani aseme mimi rais, mimi rais, atakuwa rais? Si mpaka wawepo watu wanakubali kwamba wewe rais. Mimi hapa ningekaa peke yangu hampo nyinyi, nikasema mimi shekhe, mimi shekhe, ungesema mzee kesha data yule. Lakini mimi nakuwa shekhe kwa kuwa mpo nyinyi mnakubali kwamba mimi ni shekhe, nafanya hii kazi. Kwa hivyo ufalme wa mfalme ni wale watu wanaokubali kwamba yeye ni mfalme. Kama hawapo hao, hawi mfalme. Sasa Mwenyezi Mungu ni Mungu, hata kama hakuna mtu anayemwamini, lakini kubainika uungu wake ni kuwepo kwa viumbe wanaoamini kwamba yeye yupo. Tumefahamiana? Sasa ile ndio stawa ala al-arshi, akalingana katika arshi baada ya kuumba watu na vitu na kila kitu vinavyotambua kuwa yeye ni Mungu. Tena sasa mambo yamekwenda yanavyotakiwa sawa bin sawa. Tumefahamiana mpaka. Wasakhara shamsa wal qamara, na akalitiisha jua na mwezi, yani vifuate amri, vitii. Jua liwe linazunguka anapotaka yeye na mwezi unazunguka anapotaka yeye. Kama ingekuwa jua linazunguka linavyotaka na mwezi unazunguka unavyotaka, mambo yangekuwa sivyo. Umelala saa 8 za usiku, jua linachomoza, haya amka kafanye kazi, tungekwenda namna gani? Lakini jua linajulikana kwamba linazama muda fulani, litachomoza muda fulani, mwezi utaandama muda fulani, utazama muda fulani. Kwa hiyo wasakhara shamsa wal qamar, akavitiisha, akavifanya vitii jua na mwezi visiwe vinaweza kuasi. Hakuviumba kama binadamu vile. Maana binadamu anaweza kuamka alfajiri akasema siamki, lakini jua likiambiwa saa 12:30 chomoza, litachomoza, haliwezi kukataa. Mwezi ukiambiwa andama, utaandama. Lakini kama ingekuwa ni mtu anaweza kusema mimi si uandamishi, wache waendelee kufunga ili watakula kesho kutwa. Si unaona wewe kwenye misimamo tu watu wanakataa kutangaza umeandama mwezi. Sikwambii kama wangepewa amri ya kuandamisha au kutokuandamisha, kama vile kuzima na kuacha, sio ingekuwa balaa kubwa zaidi. Na mwingine angesema bwana, mimi nishatoka kufunga na uandamisha 28 tule. Kwa Mwenyezi Mungu kaiweka jua na mwezi viende kwa amri yake tu, visiende kwa amri ya mtu mwingine yeyote, ili watu wasiweze kuuchezea ulimwengu na kuonesha kuwa mamlaka ya mambo ni yake. Wasakhara shamsa wal qamara, akalitiisha jua na nini na mwezi. Kullun, vyote, yajri, vinatembea li ajali musamma, kwa muda uliopangwa. Vyote vinatembea kwa muda uliopangwa. Jua lina mzunguko wake wa kujizunguka lenyewe ambao ni wa siku 365 au 66 kwa makadirio ya wengine, kwa mpango maalum, kwa muda uliopangwa. Sio kwamba linazunguka tu kwamba mwaka huu litakwenda zaidi, mwaka huu litakwenda kidogo. Wastani unakuwa ni ule ule katika mzunguko. Na mwezi hali kadhalika unakwenda kwa mzunguko wa siku 28, 29, unakuwa tayari umeshakaa wazi, ama hauonekani kwa mawingu au jambo lolote, ukaonekana 30 au utaonekana siku ile ile 29. Lakini vitu vyake ni 28 maalum katika mzunguko. Ruti kamili. Kwa hivyo jua lina ruti na mwezi una ruti kwa muda uliopangwa. Na ndio maana tunaweza sasa, kama kwenye aya nyingine akasema litaalamu adada sinina wal hisab, ili mpate kujua idadi ya miaka na hisabu nyingine za kulipana mishahara mwisho wa mwezi, za eda za wake zenu na vitu vingine. Kwa hivyo ingekuwa havina mipangilio jua na mwezi, ingekuwa sisi hatuna mipangilio katika miaka wala katika miezi, ingekuwa balaa tena kubwa zaidi katika ulimwengu. Kwa hivyo kullun, vyote yajri ila ajali musamma, vinatembea kwa muda uliopangwa. Wako wanazuoni Wamesema ajali musamma ni mpaka siku ya Kiyama, na wengine wanasema ajali musamma ndio ule mwezi wa siku zake 29 kwa 30 na jua kwa siku zake 365 kwa mwaka. Lakini yote ni sawa sawa, kwa sababu muda uliopangwa unaweza kuwa ni muda wa mfupi na muda mrefu. Kwa muda mfupi ni huu wa mwaka kwa jua na mwezi kwa mwezi mmoja, alafu muda mrefu ni mpaka siku yake ya Kiyama. Yote li ajalin musamma, kwa muda uliopangwa. Kullu yajri li ajalin musamma, yote mnatembea kwa muda uliopangwa. Yudabbiru al-amra, analipanga jambo Mwenyezi Mungu. Yufassilu al-ayati, anazipambanua alama. La'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun, ili kwa kukutana na Mola wenu nyinyi mwe na hakika. Yufassilu al-ayati, anazipambanua aya hizi mpate kufahamu mambo, anazileta kwa ufasaha wa tafsil moja moja ili muweze kufahamu mambo vizuri. Hayasemi kwa kutupatupa tu Mwenyezi Mungu, anayasema maneno kwa mpango. Yufassilu al-ayati, anazipambanua aya hizi. Kwanza yudabbiru al-amra, analipanga jambo Mwenyezi Mungu. Yufassilu al-ayati, anazipambanua aya. La'allakum, ili nyinyi, biliqa'i rabbikum, kwa kukutana na Mola wenu, tuqinuna, muwe na uhakika kwamba mtakutana na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anayapanga mambo na kuzipambanua aya ili muwe na uhakika kwa iko siku mtakutana naye aliyeutengeneza huu ulimwengu. Halafu atakuulizeni, ehe, nilikupeni muda wa kuishi, mlifanya nini kule duniani? Nilikupeni mwongozo wa kuishi, mliutekeleza vipi kule duniani? Na hii ni ishara kwamba kiyama kipo na kwamba watu watajadiliwa kwa vitendo vyao. Wa huwa alladhi, na yeye ndio yule ambaye madda al-ardha, kaikunjua ardhi, kaivuta ardhi, hakuifanya ardhi kuwa fupi, kaivuta, kaikunjua. Wanasema wataalamu, ardhi Mungu mwanzo alipoiumba aliumba kama donge la unga linalotaka kufanywa mkate wa chapati. Sababu pale mwanamke anafanya chapati au mwanamume anatengeneza donge la unga, alafu analiweka kwenye kibao, alafu anachukua kile kifimbo, anafanyaje? Analitawanya, ndio linakuja kuwa pana kiasi kile. Lakini mwanzo linakuwa donge. Sasa na ardhi ilikuwa donge, alafu Mwenyezi Mungu akaitawanya kwa nguvu maalum, ikatawanyika. Kwa hivyo huwa alladhi madda al-ardha, na yeye ndio Mwenyezi Mungu aloivuta, aloikunjua, aloitanua hiyo ardhi. Wajaala fiha rawasiya, na akaweka ndani yake vigingi, milima, kaweka ndani yake milima, kwa sababu ardhi inazunguka. Ikizunguka kama ikiwa tupu ni hatari. Sasa lazima aweke vitu vya kuzuia ili katika kuzunguka ipate balance. Nitawakumbusha jambo moja kwa wale ambao wana umri mkubwa kidogo, wengine sijui. Zamani tulipokuwa wadogo tulikuwa tunacheza mchezo unaitwa ukuti. Ukuti, ukuti wa mnazi, wa mnazi. Ukiingia upepo wa mtetema, atakayeanguka hiari yake, asende kusema kwa mama yake. Sijui kama watu wazima mnaukumbuka au mshasahau. Mnakamatana hivi mikono, mnashikamana sawa sawa, afu mnazunguka kwa kasi, ukuti ukuti wa mnazi wa mnazi, kiingia upepo wa mtetema, atakayeanguka hiari yake, asende kusema kwa mama yake. Na kila mkikolea mnakwenda spidi kubwa zaidi, lakini atakayelegeza mkono kumwacha mwenzake, sababu yake inakuwa nini? Mnaanguka nyote chini. So balance yenu ni kushikamana nyinyi sawa sawa, ndio mkaweza kuzunguka. Sasa na dunia Mwenyezi Mungu kaitia milima, inapozunguka inakuwa na balance ya kushikamana, vinginevyo ingemwaga vitu. Na mfano mwingine ni wa haya maringi ya gari au ya pikipiki, matairi yanatiwa zile stadi, yanafungwa, ikikatika moja ile linaanza kwenda mawenge, ya katika mawili ndio kabisa tena jubana linatoka. Kwa hivyo zile kubana kuzuia ili lizunguke katika mzunguko wake wa sawa sawa, basi nayo majabali Mwenyezi Mungu kayaweka kuifanya ardhi izunguke sawa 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 kwa balance. Kwenye aya nyingine akasema antamida bikum, isije ikakumwageni mkaanguka. Maeneo haya yanakuwa magumu kufasiri kwa sababu yanazungumzia jiografia, yanazungumzia jiografia. Na kwa bahati mbaya tuna orodha kubwa ya mashehe ambao jiografia kwao ni sifuri. Umenifahamu? Na kuna baadhi ya watu mtoto wake ashafeli skuli ndio anampeleka sasa kwa mashehe akasome.
Anajitahidi, anaweza kuwa shekhe, lakini huku tena hamna kitu. Sasa ikifika sehemu ya science na geography linakuwa tatizo. Na wengine aghlabu utaona wanakuja misikitini kusoma sana dini, lakini kule skuli wamepata maziro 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 katika kila somo. Hatufukuzi mtu, lakini matokeo yake kuna baadhi ya mambo ukianza kufahamisha wanakutumbulia macho, hayaingii akilini. Wakati Qur'ani imezungumza geography, imezungumza science. Kwa hivyo unampata mwalimu asiyejua jiografia na mwanafunzi asiyefahamu jiografia. Kwa hivyo ukifika sehemu kama hizi mnaburuzana tu, twenzetu twenzetu, mwanangu, haya haya haya, ngoma imekwisha. Wa alqa fil ardi rawasiya, kwenye nyingine wajaala fiha rawasiya, akafanya ndani yake vigingi. Wa anhara, na mito. Mwenyezi Mungu akatia mito ndani ya hii ardhi, mito ya maji, sio mito ya kulalia. Anhar ni mito ya nini? Ya maji. Akaitia humo kwa sababu asili ya mto hauchimbi binadamu, asili ya mto unajichimba we wenyewe, lakini iko mito baadaye inayochimbwa na binadamu. Ikiwa kuna dharura, binadamu anafika mahali wanachimba, lakini ukiuliza umeuchimba vipi, inakuwa ama kulikuwa kuna bwawa au dimbwi kubwa la maji au kisima kikubwa cha maji, wakaamua kukifanyia msingi, yale maji yapite mpaka ukafanyika mto. Kuna mto Ruvuma unatugawia mpaka sisi na Tanzania, na upande mmoja nafikiri na sehemu za Malawi. Unakuja ule unaunga kutoka kule Tunduru, Songea, unakuja zake mpaka unaingia baina ya Mtwara na mpakani kutoka Mtwara na Kilambo, ambayo Kilambo ni Msumbiji. Sasa zamani sana waliutaka ule mto baadhi ya sehemu kule Msumbiji uingie ndani zaidi kwenye mashamba yao, sababu ule mto unakuja zake mpaka unamwaga baharini. Kwa hivyo wakachimba sehemu kuupeleka ule mto mpaka ukaingia vijijini. Ile eneo lililochimbwa mto ule linaitwa kwa lugha ya Kimakonde au Kimakua Mocímboa, yani Mchimbwa. Wao wasema Mocímboa, sisi tunasema Mchimbwa, wao wanasema Mocímboa. Na hilo eneo linaitwa Mocímboa kwa sababu watu wameuchimba huo mto mpaka ukaingia ndani. Tumeelewana? Lakini kimsingi mito yote kaichimba Mwenyezi Mungu tangu alipoumba. Sasa tena tunaongezea tu kuyapeleka maji katika maeneo mengine. Basi Mwenyezi Mungu asema wa anhara. Na kwa nini hapa nataja zaidi mito? Kwa sababu mito ina manufaa ya ziada kwa binadamu. Moja ni kwamba ni maji yananyweka. Maji ya mto unaweza kunywa, unaweza kupikia, unaweza kumwagilia mashamba. Maji ya bahari huwezi kunywa, huwezi kumwagilia mashamba na huwezi kupikia. Yana faida yake kwa kazi nyingine, lakini kuna maeneo mengine hayawezi kufanya kazi. Kwa sababu faida ya mto ni kubwa zaidi kwa binadamu kuliko faida ya nini? Ya bahari. Kuna nchi hazina bahari kabisa, lakini zina mito. Lakini ikiwa nchi haina mito kabisa ni hatari kuliko kuwa haina bahari kabisa. Wa anhara, na mito. Inna fi dhalika la ayatin, hakika katika hayo zimo alama za mazingatio, liqaumin yatafakkaruna, kwa watu wenye kutafakari. Tumeruka bwana, anhara nimeruka eh? Wa anhara, sawa. Wa min kulli thamarati, na katika kila matunda, jaala fiha zawjaini ithnaini, kafanya ndani yake pea mbili mbili. Wa min kulli thamarati, na katika kila matunda, jaala fiha zawjaini ithnaini, kafanya ndani yake pea mbili mbili katika kila matunda. Hapa pana maneno, katika kila matunda Mwenyezi Mungu kafanya pea mbili mbili. Wengine wanasema kwamba kuna matunda aina mbili mbili katika kila aina ya matunda, ndio walivyotafsiri. Lakini wengine wamesema katika kila matunda, kwa maana miti ya matunda kuna jike na dume, lakini si hatuijui tu. Kuna mingine haizai, kuna mingine inafanyaje? Inazaa. Ile dume ndio inatoa mbegu kwenda kwenye yale majike, na inakuwa kidogo sana, ambayo ni maua yanapeperushwa na upepo yanakwenda kuingia kwingine. Lakini wengine wakasema akafanya pea mbili mbili, kwa kila tunda ukilichunguza litakuwa liko zina aina ngapi? Aina mbili. Ala kula hali yanakwenda katika namna mbalimbali. Kwa hivyo wa min kulli thamarati, kila matunda jaala fiha zawjaini ithnaini, kafanya ndani yake pea mbili mbili. Yughshi laila nahara, anaufunika usiku kwa mchana. Usiku unakuwa ni kama joho, unafunika nini? Mchana. Sababu mchana ni mwangaza, mnaona kila kitu, lakini usiku inakuwa kiza. Kwa hivyo kwa kifupi kaufananisha usiku na mwili ulio mchana, kaufananisha na mwili ulio uchi. Alafu usiku akafananisha na joho, kwamba sasa ule mwili unafunikwa na nini? Na joho. Yughshi laila nahara, eh? Anafunika usiku kwenye nini? Kwenye mchana.
Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna, ndio inakuja. Hakika katika hilo zimo alama kwa watu wenye kutafakari. Kwa hivyo inaonekana alama hizi ni kwa kutafakari, sio kwa kunukuu tu. Lazima utumie akili, ufikiri, ndio utafika. Na ndio maana hata baadhi ya wafasiri kwa sababu hawafanyi ile yatafakkaruna, inakuwa hapa hawafanyi nini? Hawafiki, kwa sababu hapa kazi yake kubwa ni kutafakari. Akili yako ifanye kazi katika kuzingatia mambo, ndio utazifahamu aya hizi, si kwa kunukuu tu peke yake. Na unaweza kwenda kwenye tafsiri kubwa kubwa ukamkuta mfasiri mkubwa unayemtegemea, lakini kwenye aya hizi hakutafakari vizuri, hakuweza kupata kitu cha kusema. Na unaweza kwenda kwenye tafsiri ambayo hukuitegemea kabisa ukakuta maelezo makubwa, kwa sababu alitafakari akapata kitu cha kusema. Kwa kutafakari ni sehemu ya kazi yetu sisi waumini, lazima tufikirie mambo. Lakini sisi hatutaki kufikiri, tupo tu. Waswahili walisema siku nyingi, shani ya Mungu shani, beberu kuota ndevu, ng'ombe asiote kwani. Hiyo ni tafakuri, lakini watu wengi hawajaifaa. Kwa nini beberu, yani dume la mbuzi lile na madevu, lakini dume la ng'ombe lisio na madevu? Kwa nini? Nani aliyewahi kutafakari akanipa jibu sasa hivi? Kwa nini beberu ndevu awe nazo, lakini dume la ng'ombe lisiwe na ndevu na kubwa kama lile? Kwa nini? Au kwa nini makambare wote wana masharubu, majike na madume wote wana masharubu? Kwa nini? Sasa kwa sababu sisi hatupendi kutafakari, ni wavivu wa kutafakari. Tunasubiri atafakari mtu alafu sisi tuokote kitu basi twende tukasema, lakini mwenyewe hutaki kukaa ukajibidiisha ukajiuliza kwa nini, kuiamini akili yako. Kwa hivyo unakuwa ni dhaifu, mtu dhaifu. Na mtu anayejaribu kufikiri hata akikosa jibu, kwani kuna dhambi katika kutafakari ukakosa jibu? Kwani unakwenda kutoa hukumu? Sasa umefikiri wewe umeshindwa kupata jibu, basi lakini umetafakari. Siku moja jamaa mmoja alisema, kwa nini duburi iwe chini isiwe juu? Katafakari vizuri. Akisema sasa kama mtu anataka kujisaidia ghafla na mdomo au kuwa anazungumza atafanya subiri kidogo. Haiwezekani. Mdomo ule unatumika kwa mambo ya heshima, adabu, kula, kuzungumzia, ukatoe tena kinyesi. Lazima utengenezewe tundu jingine la kutolea nini? Kinyesi. Katafakari vizuri. Lakini sisi hatupendi kutafakari, matokeo yake tunakosa majibu. Tunasubiri mpaka lisemwe na mtu ulinukuu, na mwingine utaona ana ujinga wa ajabu, likisemwa jambo la kutafakari yeye anachukua kalamu ndo analiandika, badala ya kulipokea kwa kichwa likakaa vizuri kichwani mwake kwa kazi ya kutafakari, anakwenda kuliandika. Huyo ndo hafai kabisa, kwa sababu kutafakari ni kazi ya akili. Iruhusu akili ipokee ili wewe tena uende ukatafakari, tena unakwenda kuliandika, ili manake usitafakari, ukilitafuta ukalichungulie tena, manake unajikataza kutafakari, utaka kunukuu tu. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa fil ardi, na katika ardhi, qita'un mutajawiratun, kuna vipande vya ujirani vimekaa karibu karibu. Vipande vya ujirani viko karibu karibu, ikiwa ni visiwa, ikiwa ni nchi, ikiwa ni ardhi zenye rutuba, vipande vyenye ujirani. Kipande hiki kimekaa jirani na kipande hiki. Ndivyo. Ukitembea katika dunia utaona mengi kweli kweli. Wakati mwingine unayokuta ardhi imegawika, upande huu hapa inakubali michikichi, lakini ukipiga hatua 10 kutoka pale michikichi haioti. Sehemu kubwa ya kisiwa cha Pemba inaota mikarafuu, sehemu kubwa, si yote, lakini ni sehemu ndogo katika kisiwa cha Unguja inakubali kuota mikarafuu. Na sisi ni nchi moja, lakini kitwa tena sio majirani, sisi ni nchi moja, lakini kuna maeneo inakubali na maeneo haikubali. Kuna ardhi zinakubali mpunga, kuna ardhi hazikubali mpunga. Kuna ardhi zinakubali ngano, kuna ardhi hazikubali ngano. Qita'un mutajawiratu, vipande vya ujirani. Huko Arabuni kuna sehemu kijiji hichi mitende naota, kijiji hichi mitende haioti. Tena pengine hata kilomita 10 haifiki kutoka kijiji kwenda kijiji kingine, lakini huku mitende naota, huku mitende haioti. Qita'un, vipande, mutajawiratun, vilivyokuwa nini jirani, lakini vina maumbile tofauti, kila moja na yake. Na aghlabu ardhi ikiwa na chumvi chumvi sana huko chini au ina ukavu mwingi, haikubali kilimo. Ardhi ya mawe vile vile Inakubali aina fulani tu ya kilimo, aina nyingine ya kilimo haikubali. Wa fil ardi qita'un mutajawirat, na katika ardhi kuna pande vya jirani. Wa jannatun min anabin, na mashamba ya mizabibu, wa zar'un, na nafaka, wa nakhilun, na mitende. Wa jannatun, tunasema katika Qur'ani si lazima iwe bustani na si lazima iwe pepo, inaweza kuwa ni mashamba. Hapa utaona huwezi kusema ni bustani za mitende, mashamba ya mitende. Na kwa hivyo hata pepo itakuwa shamba, haiwi mjini, kwa sababu unaambiwa uko peponi kutakuwa na ndege wanalia, mito ya maji inatembea, sijui miti, matunda ya kila aina. Mji gani unaokuwa hivyo? Hiyo ni shamba. Kwa hivyo pepo iko kijijini, haiko mjini. Na watu wengi wanafikiri pepo itakuwa mjini kwa sababu hata imetajwa maghorofa. Kwani maghorofa hayapo siku hizi shamba? Ipita jia hili hapa uende zako Mwera ukaamua utakuta maghorofa chungu zima. Kwani ghorofa si nyumba tu inajengwa ikaenda juu? Na Ulaya ndio hivyo, unaweza kwenda shamba kukutana na ghorofa, mjini halipo. Ndio maana watu matajiri katika nchi kubwa duniani hawaishi mjini, wanaishi mashamba. Mjini wanakwenda kwa kazi zao tu. Kwa sababu hata viongozi sasa hivi duniani wameamua wengi kuishi mashamba, hawaishi tena mjini. Wanakwenda Ikulu, watakwenda wapi, watakwenda maofisini, wizarani, watarudi, lakini mwisho watarudi zake shamba kwenda kukaa. Kwa sababu ndio mjini joto kama unavyosema vijana. Shamba kuna hewa safi, kuna utulivu, kuna vyakula, kuna kila kitu. Mjini joto wanadai vijana. Wa fil ardi qita'un mutajawira wa jannatun, na mashamba, min anabi, na mizabibu. Anataja zabibu kwa sababu zabibu ni miti ya kutambaa, sio miti ya kigogo. Ndio maana inataka chanja. Mizabibu kama mipession inatambaa. Ukitengenezea chanja hivi itakwenda vizuri zaidi yote juu yake. Au unaweza ukawekea virukia, yani miti majitu unasimamisha, inapanda inatambaa, ndio mizabibu. Kwa hivyo ni miti ya kutambaa. Lakini zabibu ni chakula cha anasa zaidi kuliko kuwa chakula cha kushiba. Si rahisi sana huko kwetu ukamkuta mtu kakualika mchana alafu akakuwekea zabibu ndo chakula chako. Zabibu ni chakula cha anasa. Wanafanya Waarabu mchuzi wa zabibu unakuwa mtamu, lakini kwa ajili ya zaidi bokoboko, inapikwa bokoboko. Na tukisema bokoboko kuna wengine hapo nafikiri ndizi. Bokoboko ni chakula kinapikwa kwa ngano na mafuta na nyama, alafu mchuzi wake unakuwa ni zabibu kama juice, zabibu zito zito, ndo unalia hilo bokoboko. Anabi ni zabibu, mina anabi ne wa zar'un, na nafaka. Zar'un nafaka ndo kama vile mpunga, ngano, mtama, hizi ndio zar'un. Hata mahindi yanaingia katika zar'un kwa sababu ni nafaka, ndio zinaleta madini ya uwanga, unga unga. Kwa hivyo utakuwa mchele utaingia hapo, kwa maana mpunga, itaingia ngano, utaingia mtama, utaingia uwele, utaingia ulezi, zote zar'un. Wa zar'un na nafaka. Wa nakhilun, na mitende. Mitende itaingia na minazi kwa sababu ndio inaofanana, michikichi inafanana na mitende katika maumbile yake. Mnazi, mchikichi na mtende vyote ni fasilatu narjil, ni katika maumbile ya mnazi, lakini inatofautiana tu namna zake. Wa nakhilun, na mitende. Sinwanun wa ghairu sinwani, ya aina moja na isokuwa ya aina moja. Sinwanun wa ghairu sinwani, ya aina moja na isokuwa ya aina moja, sababu zile zabibu zina aina mbalimbali. Kuna zabibu nyekundu, kuna zabibu nyeusi, kuna zabibu za njano, kuna zabibu nyeupe. Hasa wale wanaokwenda wakanunua zabibu katika maeneo huku kwetu sio sana, zikishakauka ziko zabibu nyeupe, ziko zabibu manjano, ziko zabibu nyekundu na ziko zabibu nyeusi. Sinwanu, aina mbali mbali. Kama sisi kwenye mambo ya embe, tuna embe za kila. Kuna embe hata ikiiva inabaki kuwa rangi ya kijani. Embe gani hiyo? Embe nyonyo, embe fyonza. Hata ikiiva bado inabaki kuwa rangi ya kijani. Embe ya mchuzi. Alafu kuna embe dodo, kuna embe boribo, kuna embe sakua au embe ya kizungu, kuna embe muyuni, kuna embe shomari. Na sisi tuna embe aina kwa aina. Ndizi ndio usiseme sasa. Kuna ndizi hata ikiiva inabaki kuwa kijani. Ndizi gani? Ya kula hivi hivi kama paje au masnuha yale. Yakiiva, yanaiva yanabaki kijani. Alafu yakenda kwenye unjano yameiva zaidi. Yakitoka hapo yashaoza. Ndio. Tumefahamiana? Au ndizi ya kijakazi ikiiva inakuwa ya njano, alafu ikiiva zaidi inaanza weusi weusi.
Vidoto vidoto vya rangi ya chocolate, lakini ikishapiga weusi kabisa, hiyo sasa ikafanywa gongo, haifai tena, ishaoza. Tumefahamiana? Sinwanun wa ghairu, aina moja na zisizokuwa aina moja. Kwa hivyo na tende ziko aina mbalimbali. Siku moja alipelekwa kwenye soko la Madina la tende, sikuamini, karibu namna 20 za tende nimeonyeshwa. Hii nayo ni tende, hii nayo ni tende. Kuna tende kokwa yake ndani nyembamba kama moyo wa kungu ule wa ndani, inakuwa nyembamba. Kuna tende zinakuwa refu kama kidole au kama sausage. Unaweza kujiuliza ukafikiri hii ni sausage tende. Na hizo ndo aghlabu kokwa yake inakuwa nyembamba refu. Alafu kuna tende duara sasa, kiduara sasa, kwa sababu hii tende ikimeka kiduara kama kunazi tende. Alafu na hizi tulizozoea sisi tende zilizonyoka, nazo ziko aina kwa aina. Sinwanun wa ghairu, aina moja na zaidi ya aina. La kushangaza, yusqa bima'in wahidin, hunyweshwa kwa maji mamoja. Yani maji yanayomwagilia ni yale yale. Kama ingekuwa maji ndio yanaamua, pesa zote zingekuja namna moja. Yani maji hayaamui, mbegu ndio inayoamua. Na sisi kwenye nazi tuna nini? Tuna dafu. Na hayo madafu kuna tumbwi, kuna kitamli, na kuna dafu lingine la kufosi tu kwamba ni nazi lakini haijawa tayari, mnalifanya dafu. Ndio maana kwa mwingine matumbo yanatuma. Unaweza kukuta mtu anauza madafu yale ya kijani, yale zile ni nazi kimsingi, lakini ndio hasijawa katika hatua ya nazi. Mwenyewe anakukatia unaona kuna dafu, lakini baadaye unakuja kuona mbona ukila mengi yale tumbo linauma. Na kuna madafu yale kitamli, ya rangi ya njano. Alafu kuna madafu tumbwi ambayo ndani hamna nyama, ni maji matupu. Yale dhahiri kama Mwenyezi Mungu akaweka watu wanywe, hakuna namna nyingine. Lakini zinazi zina mafuta mengi na zina ugumu wake. Kwa hivyo nazo ziko za aina mbali mbali mbali, lakini zote yuskha bima'in wahidin, zinamwagiwa maji namna moja. Ukija kwenye pilipili huku kwetu sisi ndio balaa. Sasa kuna pilipili za Kihindi zile ndefu, alafu kuna pilipili zinaitwa kichaa zile ndogo, na siku hizi kuna pilipili nyingine inaitwa hashuo. Mwendo kasi zishakuja hizo. Kuna pilipili mbuzi. Sasa nazo pilipili ziko, lakini umwagiliaji na kilimo ndio kile kile, yusqa bima'in wahidin, lakini vitu vinakuja aina tofauti. Yusqa bima'in wahidin, vinamwagiliwa kwa maji namna moja. Hatari. Wanufadhilu ba'dha ala ba'dhin fil ukul, na tunaboresha baadhi yake juu ya baadhi nyingine katika lishe, kile chakula chake. Mengine yanakuwa bora kuliko mengine. Hata hayo maembe, ukipewa embe sakua na embe ya muyuni, utachukua embe gani? Muyuni. Wanufadhilu ba'dha ala ba'dhin fil ukuli, mengine tunafanya bora kuliko mengine katika kula. Ukipewa ndizi ya koroboi na ukipewa ndizi ya pukusa, utachukua ndizi gani? Pukusa au utachukua koroboi? Wewe unajua ndizi ya koroboi? Hujui ndizi ya koroboi? Ndio nakwambia humo tuna watu. Ile koroboi kwenu inaitwa nini ile? Koroboi kwao kibatari. Koroboi kwao manake kibatari. Lakini ndizi ya koroboi ina jina lake kule kwao, wanaita nini? Wanaitaje? Liko jina lake, unakumbuka ile ndizi ya koroboi? Bara liko jina lake. Limenitoka kidogo, ndizi ya koroboi ina jina jingine. Wanazita bokoboko. Sasa wanazita bokoboko. Huku kwetu sisi bokoboko ni chakula kingine kabisa. Kule kwa bokoboko, unajua ndizi ya bokoboko? Ndio koroboi hapa inaitwa. Na koroboi kwenu nyinyi ni kibatari. Boy wa mzungu nipe kibatari ni washeta, Ni kibiriti ni washeta. Haya, ala kule hali. Kwa hivyo zizo ndizi ziko namna kwa namna, wanufadhilu ba'dha ala ba'dhi, na tunazipa ubora baadhi yake juu ya nyingine. Pukusa itakuwa na thamani kuliko kijakazi. Kwa hivyo zitakuwa zina ubora kwa ladha. Mkono wa tembo zitakuwa bora kuliko mzuzu. Tumefahamiana? Wanufadhilu ba'dha ala ba'dhi fil embe dodo itakuwa bora kuliko embe sakua au embe ya kizungu. Wanufadhilu ba'dha ala ba'dhi fil ukuli. Na vile viazi vitamu napo kuna viazi vitamu vyeupe, kuna viazi vitamu vyekundu. Vipi vina thamani, vyeupe au vyekundu? Na kuna vya njano vile vile. Viko vya njano, vyeupe na vyekundu. Vyenye thamani nafikiri vyekundu au vyeupe au vya njano. Nasikia kuna vingine vyeusi, sijui kama kweli. Makata pilipili sasa hivi nimeonyeshwa kuna pilipili nyeusi. Viko viazi vikubwa, viazi vyeusi. Vyeusi vipo, Nakwambia. Lakini ukija kwenye mambo ya ladha na nini vitatofautiana.
Hata hiki kiazi mbatata, mbatata zile ndogo na yale makubwa, bora vile vidogo vyetu vya zamani tumevidharau vile vile, vina ladha zaidi kuliko haya madubwana makubwa ya sasa. Wanufadhilu ba'dhaha ala ba'dhin fil, basi baadhi yake tunafanya bora kuliko baadhi nyingine katika nini? Wanufadhilu ba'dhaha ala ba'dhin fil ukuli, katika ladha au katika lishe. Inna fi dhalika, katika jambo hilo la ayati ziko alama liqaumin yaqilun, kwa watu wenye kutumia akili. Kule kasema yatafakaruna, wenye kutafakari. Hapa ni wenye kutumia nini? Akili. Kwa hivyo ukitumia akili yako unaweza kuona kwamba Mwenyezi Mungu kafanya jambo kubwa kututengenezea hivi vitu tofauti. Kwa sababu ukitaka kujua wewe, tazama mwezi wa Ramadhani, jiulize mwenyewe. Umekwenda mahala pamewekwa futari, unachagua, pana viazi vikuu, pana majimbi, pana viazi vitamu, pana ndizi, unapakua kipi? Ambapo chagua kimoja tu, tia kwenye sahani, shiba yako. Mimi nachagua jimbi, eh? Mimi nachagua majimbi, lakini mwingine atachagua kiazi kikuu, mwingine atachagua kiazi kitamu, mwingine atachagua ndizi mbichi, mwingine atachagua ndizi mbivu. Mimi kwa tambi na ndizi mbivu, unachukua ndizi mbivu, tambi naiacha. Nikiwekewa chapati na mkate wa boflo, ikiwa mbele kuna mchuzi, mimi nachukua boflo, chapati naiacha. Mwingine atachukua chapati, au umekuwa chapati na mkate wa maji, mimi nitachukua mkate wa maji kwa sababu ile nitaila mingi, sio chapati nitakula kidogo. Sasa kila mtu na ile namna ya uchaguzi wake. Lakini Mwenyezi Mungu katuonesha kwa kavifanya hivi aina mbalimbali, aina mbalimbali, tupate kufurahi sisi, tuneemeke tu, kila mtu achague anachokitaka, lakini mpaka utumie akili ndio utaweza kugundua mambo haya. Liqaumin yaqi. Tufike hapa kwa leo. Assalamu alaikum warahmatullahi